Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, leo napenda kuzungumzia kitu kimoja ambacho watu wengi sana wanajiuliza kunako Imam Husaini alayhi salatu wassalam. Na hili ni swali ambalo kila siku watu wanajiuliza. Sasa leo inshallah nitaweza swali hili kulijibu kimukhtasari ili tuweze kupata faida. Swali ni kama hili ya kuwa kwamba kwa nini majalisi ya Imam Husaini yanafanyika kila mwaka, na wakati yanafanyika majalisi haya ya Imamu Husaini yanakuwa tofauti na majalisi za imamu wengine. Tukiangalia wakati majalisi yanafanyika ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kifo chake yanakuwa tofauti na majalisi ya Imamu Husaini, na wakati pia majalisi ya Imamu Ali yakifanyika yanakuwa tofauti na majalisi ya Imamu Husaini, na hivyo hivyo kunako majalisi ya Hasan na Fatima Zahra. Sasa ni vipi na kuwa hivi? Na je, Imam Husaini ni mbora kuliko maimamu wote? Mbona majalisi ya Imam Husaini yanakuwa ni tofauti na majalisi za imamu wengine? Sasa hili ni swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza. Tukiangalia ndugu yangu Muislamu, swali hili ni swali ambalo pia limeweza kuulizwa katika zama ambazo zilizopita miongoni wa masahaba wa maimamu zetu akiwa anaitwa Abdullahi bin Fadl Hashimi. Siku moja alimuuliza Aba Abdillah kunako hili swali, kunako majlisi ya Imamu Husaini, kwa nini yanakuwa tofauti na majalisi ya maimamu wengine. Aba Abdillah alimwambia kwamba inna yawma al-Husaini a'zam musiba min jami' sa'ir al-ayyam, kwamba kunako masiku ya Imamu Husaini, kunako msiba wa Imamu Husaini ni msiba ambao unatofautiana na misiba ya maimamu wote. Aba Abdillah akawa anamueleza sahaba yule ya kuwa kwamba Imamu Husaini ni miongoni mwa wale watu watano ambao wako katika hadithul Kisa. Ndugu yangu Muislam, tukiangalia katika Hadithul Kisa ni hadithi ambayo imepokelewa katika Sahih al-Bukhari na Jabir bin Abdullah al-Ansari ya kuwa kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ile aliweza kuonyesha ubora wa hawa watu watano ambao wapo katika hii hadithul Kisa. Wakati Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na watu hawa watano, aliomba dua akasema kwamba Allahumma inna haulai ahla baiti wa khasati wa hamati lahmuhum lahmi wa damuhum dami yu'limuni ma yu'limuhum wa yahzununi ma yahzunuhum. Akaendelea Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema faj'al barakatika wa salawatika alayya wa alayhim wa adhhib anhum rijsa wa tahhiruhum tathira. Sasa hii hapa ni dua ambayo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliiomba kuonyesha ubora wa hawa watu watano. Sasa tukiangalia Aba Abdillah akiwa anamueleza jinsi gani majalisi ya Imamu Husaini yanakuwa tofauti na majalisi za maimamu wengine, akasema kuwa kwamba tukiangalia kifo cha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kilivyotokea, mmoja wa hawa watu ambao wapo katika hii hadithul Kisa ambaye ni Ali bin Abi Talib ndiye ambaye aliyeweza kumkosha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pia ndiye ambaye aliyeweza kumzika Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kifo cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kiliweza kusitiliwa na Ali bin Abi Talib.
Lakini pia baada ya miezi kadhaa na siku kadhaa, binti yake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ambaye ni Fatimatu Zahra, naye pia akawa amefariki. Kifo chake aliweza kufariki akiwa ana mimba tumboni. Lakini pia tukiangalia visi ambavyo alivyositiliwa, aliweza kusitiliwa na Ali ibn Abi Talib na kuoshwa na Ali ibn Abi Talib. Lakini pia tukiangalia baada ya hapo Imam Ali naye pia alivyokutwa na kifo baada ya kukatwa upanga, hali ya kuwa amesujudu. Tukiangalia watu ambao walioweza kumstili Ali ibn Abi Talib ni nyumba yake. Sasa huyu hapa Imam akiwa anamweleza sahaba yule, anamfafanulia jinsi gani hawa watu watano ambao wapo katika hadithul kisa wanakuwa wanasaidiana katika masuala kama haya. Lakini pia akasema kwamba tukiangalia kifo cha Hassan mtoto wa Ali ibn Abi Talib kilivyofika baada ya kupewa sumu na mke wake, baada ya kupewa sumu, mtu ambaye aliyeweza kumzika kaka yake na pia kwamba aliyeweza kumstili kaka yake ni Imam Husaini alayhi salatu wasalam, kwa sababu wakati mke wake alivyompa sumu, Imam Hassan alikosa mtu ambaye anaweza kumstili. Kwa hiyo Imam Husaini akachukua majukumu yale yote ya kuweza kumstili ndugu yake. Sasa tukiangalia katika wale watu watano, Imam akiwa anamweleza sahaba yule anasema kuwa tukiangalia katika mtu wa tano ambaye ni Husaini alayhi salatu wasalam, yeye ilivyofika nzamu yake sasa ya kutoka duniani, Imam Husaini alayhi salatu wasalam aliweza kukosa mtu ambaye anaweza kumpa maji. Imam Husaini aliweza kukosa mtu ambaye anaweza kumtetea. Imam Husaini alikosa mtu ambaye anayeweza kutetea na pia kumtoa katika lile janga la maadui. Ndiyo tukiangalia ndugu yangu Muislam, Imam Husaini alayhi salatu wassalam ameuliwa hali ya kuwa ni madhuluma. Imam Husaini amenyimwa maji na pia amewekwa katika jua kali, lakini Imam Husaini alayhi salatu wassalam amekosa nani ambaye anayeweza kumsaidia. Ndugu yangu Muislam, laiti kama Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam angekuwepo na pia Ali ibn Abi Talib angekuwepo, naamini wasingekubali kuona matatizo ambayo yanayompata Imam Hussein alayhi salatu wasalam. Sasa Imam akamwambia sahaba huyu ya kwamba huyu Imam Hussein ni imamu ambaye amekosa, kwamba ni imamu ambaye amekosa msaada, ni imamu ambaye hana mtu wa kumtetea. Akasema kwamba Imam kumwambia sahaba yule, fakana dhihabuhu kadhihabi jami'ihim, kwamba Imamu Husaini kufa kwake yeye ni kana kwamba ameweza yani kule kufa kwake Imamu Husaini ni kama vile vifo vyote vya maimamu kutoweka, na pia Imam Husaini kufa kwake vile ni kama vile ile nembo ya Ahlul Bait alayhi salatu wasalam imeweza kutoweka. Na pia akasema kwamba kama kana baqauhu kabaqai jami'ihim, na wakati Imam Husaini alayhi salatu wasalam alivyokuwa hai ni kama vile ile nembo ya Ahlul Bait alayhi salatu wasalam ilikuwa bado ipo inasimama. Sasa Imam Husaini alayhi salatu wasalam ni mtu ambaye alikuwa bado ni pekee, ni mtu ambaye alikuwa hana mtu wa kumsaidia. Ndio maana tunavyosema kwamba Imam Husaini kifo chake ni kifo ambacho kimekusanya misiba yote ambayo iliyopita. Kwa hiyo tunavyoona kwamba Imam Husaini yeye kwamba majalisi yake yanatofautiana na majalisi za watu wengine na maimamu wengine, kwa sababu kifo cha Imamu Husaini kimekusanya misiba yote ile ambayo iliyopita. Na kama tukiangalia ndugu yangu Muislamu, katika majalisi ya Imamu Husaini si Imamu Husaini tu ambaye anayetajwa. Katika majalisi ya Imamu Husaini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatajwa, Ali ibn Abi Talib anatajwa, na kabisa kunako Fatimatu Zahra na Hasan alayhi salatu wasalam na pia anatajwa. Kwa hiyo tunavyosema ya kuwa kwamba majalisi ya Imamu Husaini ni majalisi ambayo yanakusanya misiba yote ambayo iliyotokea. Ndugu yangu Muislamu, Imam huyu ni imamu ambaye ameweza kuuliwa kinyama, ni imamu ambaye amekosa msaada. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, sisi ni watu ambao hatukuwepo wakati Imamu Husaini alayhi salatu wassalam akiwa anakatakata mupanga, lakini pia tunamwambia Imam Husaini alayhi salatu wassalam, labbaika da'i Allah in kana lam yujibka badani inda istighathatik wal lisani inda istinsarik faqad ajabaka qalbi wa sam'i wa basari. Ndugu yangu Muislam, tumuombe huyu Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutujalia tuwe tuna kalma ya la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, na pia Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutupa mwisho mwema. Wa ila huna aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.